Leo mtashuhudia mkataba wa pili ukisainiwa hapa kati ya kampuni tena ya GSM Group dhidi ya klabu ya Young Africans. Mkataba huo utaangukia kwenye muktadha wa sponsorship au udhamini. Wote ni mashahidi, kampuni ya GSM Foam imekuwa ni sehemu ya udhamini wa Young Africans katika kipindi cha miaka 3 sasa, na kampuni hiyo imeweza kutusaidia sana. Moja katika udhamini huo ambao ulikuwa unaipa kampuni ya GSM haki za kuweka tangazo lake nyuma ya bega au mgongoni, Yanga imeweza kuvuna kupitia mkataba huo kiasi cha shilingi milioni 150 katika mkataba wa awali. Lakini leo hii kwa mjadala mzuri ambao umefanyika kati ya pande zote mbili, kampuni ya GSM na klabu ya Young Africans, mkataba huo umekwenda kuwa improved na kuwa na thamani ya shilingi milioni 300 kwa mwaka wa kwanza. Nikitazama ni ukuaji wa asilimia 100 kutoka katika mapato ambayo Young Africans ilikuwa inapata katika mkataba wa kwanza. Nao mkataba huu utakwenda kwa mkataba wa miaka 5 wenye thamani ya shilingi milioni 300 mwaka wa kwanza wenye increment ya 10%, na mwisho wa mapato hayo katika kipindi cha miaka 5 Young Africans itaweza kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 1.8.